Wife.
Yes.
Unajua licha ya changamoto zote ambazo zinatokea katika familia yetu, still bado ni nzuri sana.
Asante baby. Sa, baby.
Yes.
Me na wazo.
Wazo gani tena mpenzi?
Wazo langu nimeona bora tutafute mwanamke atuzalie, yani uzae naye alafu mtoto awe wetu, ili tuweze kutatua tatizo linaendelea humu ndani. Sawa baby.
So hivi umenichukuliaje? Ina maana unaona mimi ni malaya sana, si ndio? Au unataka kupima imani yangu ili ujue kwamba imani yangu ni kiasi gani?
Hapana mume wangu, sijamaanisha hivyo, lakini ni tatizo linaendelea humu ndani, tunaweza kulitatua kwa njia hiyo.
Sawa. Umeona hiyo ndio njia sahihi. Kwa maana katika kuzunguka kwako, katika kufikiria kwako, umeshindwa kufikiria kitu chochote isipokuwa ni mimi kutembea na mwanamke mwingine ili tupate mtoto, si ndio? Sasa huyo mtoto akishapatikana anakuwa ni wewe.
Hapana, sio mume wangu. Hata hivyo mtoto si atakuwa wa kwetu.
Sawa, anakuwa wa kwetu. Mama yake ni nani?
Ila mimi sijaona kama hapo kuna tatizo.
Najua, najua wewe umenitega. Huu ni mtego, unataka kuniingiza kwenye mtego wako ili mradi kesho mimi ndo nije nionekane mbaya. Sasa sikiliza mama, nikwambie. I am a gentleman. Siwezi kunasa kwenye mtego ya njiwa. Tafuta mtego mwingine, huu umenikosa. Sawa, eh? Siwezi kwenda kutembea na mwanamke mwingine eti kisa wewe umetoa ridhaa. Sijui ndani ya moyo wako unafikiria nini, au labda umeniona mimi ni malaya sana, si ndio? Umeona mimi ninastahili kuwekewa mitego midogo midogo kama hiyo. So, tafuta mtego mwingine, huu umeshaonekana. Anyway, uwe na siku njema.
Mimi ni wako, si wa dini, lakini maneno yako yanavunja ndani.
Sasa sikiliza. Wewe ingavi pita hivi, mimi napita hivi. Tutakutana mbele kwa mbele huko.
Ah, sawa.
Eh. Na unajua wewe mtoto wewe, mimi nataka niweke mambo ya lele. Kwa vitu unavyonipa nataka nikuchukue wewe nikuweke ndani hapa uwe mke wa pili.
Yaani kwa leo mimi umenichoka. Jamani, yaani mke mke wa pili na ule mke wako. Jamani, hata kama ndio sawa. Tunageuzana geuzana kama chapati tunapeana raha. Ndio niweke mke wa pili? Ah ah, sitaki. Sio kama mke wako yule. Sitaki.
Basi sikia. Mambo yasiwe mengi au sio? Mimi nang'oa zangu.
Wewe, rudi kwanza. Jamani. Baba, hata kama ndio tunatumiana la tunapata wote kwa pamoja ndio niache hivi hivi.
We si nishakupa la, nishakupa utamu guest wewe nini kingine?
Ah bwana, lete sasa mpa hiyo jamani, unaniachaje hivi hivi?
Ah, sasa sema mchezo uko kwenye fedha. Wewe mtu ando watu antusi tunakosaje vitu vidogo, chukua hilo. Hiyo utazingatia au vipi? Basi tutasomana.
Sawa.
Poa.
Lakini maneno yako yanavunja.
Yule nani yule?
Ba mtu.
Yule nani?
Ni mtu nimekutana naye tu njiani akawa ananiulizia njia nikamwelekeza.
Wasikiliza we. Nishakwambia sitaki mazoea na mabisho. Sitaki mazoea na matozi. Oya, nitakuja nikuzingue. Nitakuja nikukamate kamate oya. Unaelewa?
Lakini alikuwa ananiulizia tu njia, mimi nimemwelekeza ndo kaondoka.
Ah? Unanichora au sio? Unataka shoga. Yaani mtu akuulizie njia wewe tu, mna maongezi yenu au sio? Sikiliza nikwambie wewe. Oa. Oa, sikiliza mtu. Mimi nakupenda ile kinoma. Nakupenda ile sana au sio? Aya, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda nyumbani.
Kufanya nini?
Nenda kupika.
Sikiliza. Leo mimi sielewi mazingira yangu. Pika msosi niletee geto. Sawa? Ah, tuanze kusindikiza. Au njoo kwanza nichunga mtoto vipi? Sogea hapa, kwani unaogopa? Ah, nipige kisi hapo kwanza. Sasa mambo si ndo hayo. Tuondoke basi. Tuondoke.
Baluza ndugu yangu, nadhani wewe ni shahidi wa mgogoro ambao unaendelea katika familia yetu. Vita ya mimi na mke wangu ya kukosa mtoto imekuwa ni kubwa sana, na hii imepelekea mpaka wife amefanya maamuzi ambayo yameshtua kidogo moyo wangu na kunipa pressure katika kichwa changu. Sijui hata nifanyeje.
Ni swala gani hilo?
Shemeji yako ameniambia swala zito sana ambalo kwa upande wangu inaniumiza kichwa na nashindwa kuelewa kama ni kweli amedhamiria au ameniweka katika mtego. Naogopa sana isije ikawa ni mtego.
Unajua blaza, mimi unanificha ficha. Najaribu kukuelewa lakini ninashindwa. Hebu jaribu kufunguka, kukaa kwenye mstari mimi nipate kukuelewa.
Wewe nakwambia kwa sababu ni ndugu yangu. Hili swala linaniumiza sana ndani ya kichwa changu. Kutokana na changamoto anazopitia, wife ameamua kufanya maamuzi ya kumtafuta mwanamke ambaye tutamlipa pesa kwa ajili ya kuzaa naye.
Lakini macho yako yananiuliza.
Yaani anamaanisha mimi nizae na huyo mwanamke. Kiukweli naogopa sana asijekuwa ananitega alafu baadaye mimi nije kuonekana ndo msaliti.
Kwa hiyo unamaanisha shemeji ametafuta mwanamke ili wewe upate kuzaa naye, si ndio hivyo?
Ni yeye mwenyewe.
Baba, mimi nikwambie kitu. Mimi naamini mambo yote anayofanya shemu ili mradi tu kuondoa changamoto za ndoa yake. Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapitia mambo magumu sana. Ni mtu wa kulia mara kwa mara, hana furaha na ndoa yake. Na ndio maana anafanya mambo yote haya ili mradi tu kwenye ndoa yake kukuwe na furaha.
Ni kweli ndugu yangu, lakini akili za wanawake wewe unazijua. Wanawake wana mambo mengi sana, na wasiwasi inawezekana amenitegea mtego ili baadaye mimi nije kuonekana ndo tatizo katika ndoa yetu. Na ndio maana nimekushirikisha wewe leo ili unaweza kuniambia kitu chochote ambacho kinaweza kanipa njia ya nini cha kufanya. Inaniumiza kichwa sana.
Sikia nikwambie kakaangu. Kama mwanamke alimtafuta yeye na akakufuata wewe ili mradi tu muweze kupata mtoto, mimi naona hapo hakuna shida. Kwa sababu anafanya yote haya ili mradi tu apate amani ya moyo wake. Kikubwa wewe ni kuondoa tu wasiwasi. Hakuna shida hapo.
Sawa. Wewe nitalifanyia kazi.
Haina shida bro. Ila mimi nikukumbushe tu, Kidogo uwe makini.
Nilivua jina la jana nikapa mbele ya baba yako, nikafunza midomo dua kwa ajili ya macho yako.
Yaani unajua siamini kabisa yani. Yaani siamini kabisa wewe ni mama mtu sasa hivi, yani mama mpenzi yani. Yaani kiangalia tulivyokutana ili, ulivyokuja mpapala papala nyingi, eti leo yule unaenda kuwa mpenzi wangu. Yaani wewe mama mtu. Yaani mimi najilia vitu yani. Si umeelewa? Afu yani nikiunganisha matukio, yani tulivyokutana tu hivi ile tinta, ya unakuja ghetto kwangu mara hii kimesanuka huko. Ona, siamini kama leo hii mimi nakuja kuwa mpenzi wako. Wewe unakuwa mama mtu, mimi nakuwa baba mtu. Oa. Ujue noma ujue. Sema nini mama mtu? Kitu kimoja tu. Yaani matozi, matozi. Oa matozi. Oa matozi siwaelewage hata kidogo yani. Yaani siwasome kabisa katika maisha yangu yani ya kusangalaa hivi, siwaelewage. Kwa sababu matozi wana tabia kunyemelea watoto wazuri kama nyie. Asa mimi tozi atakayejichanganya, yani tozi amejichanganya ile ti, mimi namalizana naye. Kwa sababu mama mtu, oa mimi na wivu kinyama yani. Yaani mimi na wivu ile, yani ile mpaka mwenyewe najiogopa. Kwa sababu mimi nachelewaga kupenda, nikipenda waga napenda kweli. Oho.
Wewe hata usijali bana. Mimi siwezi kukusaliti wewe.
Sio usijali. Yaani wewe elewa tu kwamba matozi waga mimi siwaelewi. Sio umeelewa? Kwa hiyo jitahidi yani kaa mbali nao kabisa yani. Na mimi nitatifua tifua mtu juu yani. Yaani kwa kweli mimi nitatifua mtu yani, nitamtifua nikimkamata yani, nitamkinda yani, kindaki ndaki yani. Unaona huu mwili huu. Huu mwili unapambana kwa ajili yako kuanzia sasa hivi yani. Sio umeelewa?
Mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo nimeshakukubali katika hali zote. Kwa hiyo sitajali mtu anazungumza nini kuhusu wewe.
Au sio? Ah, sema nini mama mtu? Oh, wewe mzuri ujue. Yaani wewe nikimchukua Kajoli pale au Hamisa Mobetto au nani yule nani mwingine yule Hamisa Mobetto, si ndio? Nikamchukua Hamisa Mobetto nikamweka hapo, au sio? Na yule nani yule mwingine yule Wema Sepetu, si umeelewa? Yaani nikikuangalia wewe hivi, da, huwezi amini unawazidi uzuri yani. Yaani mama mtu wewe ni mkali kinoma yani, si umeelewa?
Ndilo una vituko sana ese.
Poa basi, fanya kama hivyo basi, ujiandae usepe. Si unajua? Mimi nataka niingia kwenye mitikasi yangu hii.
Kion.
Abeni.
Unajua kuwa nakupenda sana. Na wewe ndio chaguo pekee wangu. Kila naomba nisamehe sana. Sikuwahi kupanga kukusaliti. Wala sikuwahi kufikiria kama nitakuja kutembea na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Ngoja kukwambia, nimekubali ombi lako.
Nilivua jina la jana nikapa mbele ya baba yako.
Right.
Nikafunza midomo
Sasa mbona unakuwa hivi?
Boss, acha mlango. Nakuelewa. Samahani sana mume wangu, naomba unisamehe. Nifanya yote kwa sababu nimeshindwa kukupatia mtoto. Nisamehe sana mume wangu, usijali kuhusu mimi, nitavumilia kila kitu kinachoendelea.
Why? Najua jinsi ambavyo unajisikia, najua maumivu ambayo unayapitia, lakini sitapenda hichi kitokea ndugu yangu. Yote ni kwa sababu tu ya shinikizo la wazazi wangu.
Wife, ni maumivu makubwa sana nayapitia, lakini naomba unisamehe sana. Oh, nakupenda sana mke wangu, sijawahi kufikiria kukusaliti mke wangu.
Sikupima roho yangu, imani yangu, upendo wako, vipi vimekuwa maadui leo? Nilibadilika kwa ajili yako, sasa waniacha njia yangu, imani yangu, upendo wako.
Shoga yangu karibu. Huyu hapo ndo Latifa na nimewakutanisha hapa ili mpate kuongea muelewane.
Latifa, mi naitwa Zuu.
Nashukuru kukufahamu.
Mimi nina miaka 7 kwenye ndoa yangu, sijafanikiwa kupata mtoto, na hiyo hali inanipa changamoto sana kwenye ndoa yangu, inanikosesha amani na inapelekea hadi ndoa yangu kutaka kuvunjika. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaombi samani, lakini naomba usinifikirie vibaya. Mimi nilikuwa naomba uzae na mume wangu, na kwa makubaliano ukishazaa naye mtoto atakuwa wangu mimi na mume wangu, na nitakupa pesa yoyote utakayoitaka. Na kuhusu swala la mimba usijali, nitalisimamia mimi, hospitali utakayoenda kujifungulia, yani vyote juu yangu, nitagharamikia kila kitu juu yangu. Sawa, na sio pesa tu, hata ukiwa na changamoto yoyote mi nitakusaidia, ila tu unizalie mtoto, uzae na mume wangu tu, ili niokoe ndoa yangu.
Hivyo dada, umechanganyikiwa? Una akili timamu wewe? Alafu na wewe dada, eti ndicho kitu ambacho umenitia humu ndani kwako? Ndio mpango ambao umeniletea mimi? Sikia nikwambie wewe dada, mimi sio malaya, na kitu kingine, siwezi kuiuza damu yangu kwa pesa yoyote ile. Mtoto ambaye nimemweka mimi tumboni mwangu miezi 9, leo hii nikuuzie wewe? Ni makubaliano. We dada, hata kama nina shida, nina matatizo, sijafikia emotion hiyo. Yaani sijafikia katika hatua hiyo kabisa yani.
Ni kweli nimechanganyikiwa, maana kunakoelekea ndoa yangu inaenda kuvunjika. Naomba unisaidie please, naomba unisaidie.
Sikia nikwambie dadangu, siwezi kufanya huo ujinga.
Latifa, Latifa.
Shoga yangu, aya, mtu mwenyewe kashaondoka, tunafanyaje sasa?
Kipenzi, wewe usijali, huyo mbona wetu, yaani we kila kitu niachie mimi, huyo anarudi.
Aya, ngoja tufute subira tujue itakuwaje huko mbele.
Sikupima roho yangu, imani yangu, upendo wako, vipi vimekuwa maadui leo? Nilibadilika kwa ajili yako, sasa waniacha njia yangu, imani yangu, upendo wako. Ni nani anayetoa hukumu kati ya sisi au juu?